Nimemwaga machozi mpaka mama yangu ametukanwa kwa sababu nairekebisha Yanga. Mwisho wa siku havikutokea. Ninachoongea mimi nakifanyia research. Yanga nimeifanyia research. Sajili alizofanya engineer sio sajili za kusema kwamba hii timu itaenda wapi. Ni sajili za kibiashara. What they check about how can we sell our jezi. Bas. Na amefanikiwa, jezi inauzwa 100,000. Wana Yanga inatia uchungu.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hapo anatoka. Nadhani anampata TP Englebert Mazembe. Yanga anapotea mechi 5. Ehe. Ally Kamwe si anajua kutabiri, anaitabiria Simba. Watu tushaweka mkeka hadharani. Na ndio maana jana nikasema faidika mkeka huu, faidika na GB 64. Watu walionipa wengi wananipigia simu. Eh bwana, tumekubali tunasubiria kesho. Nikamwambia kesho msiwe na wasiwasi. Hela ushakula. Akifungwa Yanga tu, hela mshakula. Umeelewa? Kitu niliwaambia Wazalamu wana misemo yao miwili. Wana misemo ya Kizalamu miwili. King Kimaraga, Kidevere Kiduka. Watu wakaniona mimi naongea pumba. Umeelewa? Ngoma ikilia sana ujue inaelekea kupasuka. Ndio maana ya Kidevere Kiduka. King Kimaraga, usione una vitu vingi vitakuja vitaisha, utafilisika. Yanga amefanya vizuri misimu mitatu. Watu wakaisifia sana. Umeelewa? Matokeo yake Mgema ukimsifia pombe huwa anaitia nini? Anaitia maji. Pacome umemuona? Tuliwaambia hawa wachezaji miaka 30 abavu. Huwezi ukawa na timu yenye wachezaji miaka 35 abavu alafu uweze kufanya vizuri. Mpira wa sasa hivi ni commitment, space na time. Lazima uwe na timu ambayo inaweza kutumia muda. Matumizi ya muda yapoje? At what time do you defense? At what time do you hold? At what time do you attack? Hivyo vitu umeviona leo pale Yanga. Tengeneza nafasi, create chance. Use chance, stop chance. Hivi vitu umeviona leo uwanjani pale. Baka alikuwa anasifiwa yuko wapi? Ndio maana nikamwambia Mgema ukimsifia pombe anaitia maji. Leo ana Yanga wote yani wanamtegemea mchezaji mmoja Baka, Baka, unamwimba Baka. Yuko wapi Baka? Niliwaambia Dube mnambebesha mzigo mzito. Si watu wa mpira. Silisema jana hapa, Dube mnambebesha mzigo mzito. Kitendo cha kumpa ugeni rasmi Dube mnapotea. Dube ameshapotea, anatakiwa awekwe sawa kisaikolojia, sio kwenda kumpa majukumu kwamba mechi ni ya kwako. Angalia leo matokeo yake, leo anaanguka mwenyewe, sio kufunga tena. Hata kucheza mpira umemshinda. Dube anaanguka, anapiga chenga, anaanguka mwenyewe. Watu wa Yanga sio watu wa mpira. Uongozi wa Yanga sio uongozi wa mpira. Niliwaambia ili uwe na timu bora, you must have good leadership. Umeelewa? Uongozi kwanza lazima uwe bora. Uongozi wa Yanga ni uongozi wa kulipuka lipuka tu. Wewe mchezaji ana mechi 10 hajafunga goli hata moja. Leo mechi ya kimataifa unaenda unambebesha mizigo tena. Unamwambia hii mechi ya kwako wewe. So atafuta sababu za kumfukuza Dube. Matokeo yake leo sio kufunga, kashindwa hata kupiga pasi, kureceive mpira. Dube leo umemshinda kwa sababu ya tension waliomtengenezea. Yanga leaders wame create tension to Dube. Ndio lompelekea Dube mpira umshinde leo. Umeelewa? Mchezaji anayepewa mechi, mchezaji wa kawaida ambaye anafanya vizuri kama Max, wangempa mechi. Umeelewa? Pacome wale bado wana muendelezo mzuri. Lakini Dube amepotea mechi 10. No goal, no assist. Wewe unampaje mechi? Matokeo yake umetengeneza tension kwa Dube. Dube leo ameshindwa kucheza mpira. Na niliwaambia benchi la ufundi, mechi hii inaenda kuchezwa na mabenchi ya ufundi. Nikawa nalinganisha kuanzia uongozi. Uongozi wa nani? Wa Yanga na uongozi wa nani? Wa Al Hilal Omdurman. Upi uongozi bora? Nikasema uongozi wa Al Hilal Omdurman ni bora kwa sababu kwao ligi imesimama huu mwaka wa pili, lakini bado still timu yao iko vile vile. Umeelewa? Mpaka uongozi unaenda kutafuta ligi nchi nyingine, unaenda kucheza. Mwaka jana wamekaa hapa Tanzania wanacheza mechi za kirafiki. Ina maana uongozi bora kwa sababu kuna timu zimekufa kabisa Sudan, lakini Al Hilal Omdurman mpaka leo bado yuko kwenye moto wake ule ule. Kwa hiyo wana utawala bora. Nikaja nikafananisha mabenchi ya ufundi, nikatoa sifa za Ibenge, nikamwambia Ibenge ni mwalimu mwenye uzoefu mkubwa. Unapotaja walimu watatu bora barani Afrika, Ibenge huwezi ukamwacha.
Mwalimu bora anakuacha wewe ucheze mpira. Wewe una possess, unaangalia scoreboard inaonyesha kwamba wewe unaongoza katika kupossess mpira, lakini anatumia nini? Action. Umeelewa? Yaani anafanya action tu, ana prove by practical orientation basi. Yeye anatafuta matokeo. Niliwaambia Ibenge sio mwalimu wa kucheza cheza mpira. Ibenge ni mwalimu anayetumia mbinu nyingi. Huyu mwalimu wenu bado TX Galaxy mechi 6, kafungwa 4, amesuluhu mechi 2. Hivi huyu mwalimu anaweza akaja akaifikisha Yanga wapi? Na niliongea uongozi wa Yanga sio bora. Kwa nini umfukuze Gamondi? Unamfukuza Gamondi kwa sababu kafungwa na Tabora? Unamfukuza Gamondi kwa sababu amefungwa na Azam? Azam kuna shida gani akimfunga Yanga? Kikosi cha Azam ni bora, ndio maana amemfunga Yanga. Yanga wachezaji wameshachoka. Leo Jibril Sillah unaweza kumfananisha na Pacome? Jibril Sillah miaka 24. Kina Faisal miaka 26. Wamfunge Yanga wewe uone ajabu. Leo kuna Mutasingwa pale katikati miaka 23. Mudathir haya ana miaka 29, anaweza kushindana na Mutasingwa. Hadi Deucho miaka mingapi anaweza kushindana haya zaidi? Anaweza kushindana na Iva Meza miaka 24. Hapo leo ufungwe na Azam wewe unamfukuza mwalimu. Ufungwe na Tabora unamfukuza mwalimu. Tabora ambayo ina wachezaji wenye experience kubwa kina Yakubu Sone. Wamepita hapo hapo Yanga, wanajua Yanga vizuri. Makambo wewe ufungwe na Tabora unaenda unamfukuza mwalimu. Niliwaambia Yanga mko kwenye mapango. Mnadondosha tochi. Yaani wewe uko mapangoni hapo unadondosha tochi. Kisa umekurupushwa na mnyama mdogo mdogo. Wakajua mimi napiga bla bla, naongea hadithi za kale. Sasa mapango wameyaona leo. Klabu bingwa ni mapango. Klabu bingwa inachezwa kwa plani. Ndio maana unatakiwa uwe na good leadership. Good leadership ni ile yenye good forecast, good planning. Mnaposema good planning maana yake how do you plan your match? Lazima uwe na coordination, mshikane, muwe kitu kimoja. Leo Magoma anazungumza la kwake, engineer yuko upande wake. Yanga inaenda wapi? Mimi ninachofahamu Yanga bora ndio inatengeneza Simba imara. Simba imara ndio inatengeneza Yanga bora. Ndio maana tunapiga kelele warekebishe timu, wafanye usajili, waache bla bla. Uwezi Khalid Aucho na miaka 39 unaenda kumfanyia lishafu. Mchezaji aje kumpokea Khalid Aucho Duke Abuya. Amefanya nini Duke Abuya leo? Sikampokea Khalid Aucho, kafanya nini? Kukaba hawezi. Duke Abuya naye ni miaka 34, 35. 18, 19 alikuwa nkana. Si umeelewa? Wao wanajua na miaka 24 kwa sababu kaja Singida. Mchezaji mtu wa Singida aje kupeleka nusu finali klabu bingwa. Watu wanatafuta wachezaji huko West Africa wanahangaika. Simba wamekwenda mpaka wanaenda kumnyang'anya mchezaji MC Aja Ateba yule. Mukwala wameenda kunyang'anywa Asante Kotoko. Okejepha wamenyang'anywa Rivers. Hapo angalia na umri. Mutale tumeenda kuwanyang'anya nani? Power Dynamo. Tumeenda kuwanyang'anya nani? Abdulrazak Hamza Super Sport. Hapo leo wachambuzi wa mchongo leo sijui wataongea nini eh? Wanakuambia Yanga ndo amefanya usajili bora kuliko Simba. Sasa timu ipi iliyofanya usajili bora? Nimewaambia Simba ni materialist team. We going to prove by practical orientation. Sasa waje kuona kesho tunaenda kuprove kwamba sisi ndio wenye mashindano yetu. Na niliwaambia popote Simba alipo ndipo panaponoga. Leo kulikuwa na mechi pale. Wanaenda tu kama manyumbu. Wanaenda kama manyumbu, matokeo yake linapigwa counter attack, watu wanaingia goli. Wanarudi wanaenda tena kama manyumbu, linapigwa counter attack, watu wanaenda goli. Magoli yote wamefungwa ni counter attack. Huyo Diarra aliyokuwa anamsifia yuko wapi? Diarra umfananishe na Musa Kamara. Kipa na miaka 30 umfananishe na kipa mwenye miaka 24 ambaye ana uwezo wa kuruka sehemu yoyote. Diarra sasa hivi kashamaliza. Hamna kitu Diarra sasa hivi. Magoli rahisi kabisa. Goli tobo. Mtu yuko kwenye impossible, bana miguu. Anaenda anatanua miguu. Kama Haaland. Matokeo yake chuma inapita hapa. Walikuwa wanamcheka Musa Kamara anafungwa, kafungwa goli la mbali. Haya la lile. Impossible. Anatanua miguu watu anatia tobo. Goli la pili anatoka ovyo. Anatoka anapishana na mpira. Wakome kumfananisha Musa Kamara na nani? Na Diarra. Musa Kamara ni kipa mwingine. Hakuna kufananishwa na kipa yoyote hapa Tanzania wala East Africa. Musa Kamara sio mchezo. Yaani wawe na adabu. Ukome kumfananisha Pacome au Chama na Chincha Zawa. Ngoja uone mtoto kesho atafanya shughuli yake. Wanachoangalia wao vile vinakshi nakshi.
Yule mtoto sio kama havijui hivyo vinakshi si visigino si nini kupanda mpira, sio kama hajui Zizu style. Zizu style zimepitwa na wakati. Timu inahitaji matokeo, wewe unapiga Zizu style. Timu inahitaji cheza direct. Jinja Zeu anacheza direct, timu matokeo kwanza, show baadaye. Lakini Pacome kila akipata mpira anataka show eh. Ajukwaa lilipuke. Pacome anatolewa anatuiga sisi kipindi kile anatolewa Chama, Yanga nao wamezuia. Vitu vya ajabu sana kwenye mpira leo nimeviona. Mwalimu anafanya sabu, ndio ujue kwamba ile timu mwalimu amepangiwa ile. Mwalimu hajapanga ile timu. Umeelewa? Mwalimu anafanya sabu atoke nani? Atoke Pacome, Max abaki. Mashabiki wamelipuka juu. Sabu imebadilishwa pale pale. Sijawahi kuona. Alafu unajiita timu bora. Sijawahi kuona duniani. Mwalimu anafanya sabu unazuia. Wanakuja kumtoa Max Nzengeli ambaye ndo alikuwa nini? Alikuwa nini? Alikuwa CEO wa timu. Max ndo alikuwa CEO wa timu. Mbele yupo, nyuma yupo, pembeni yupo, kila sehemu yupo. Nguvu ya timu, roho ya timu ni Max Nzengeli. Na ndo mchezaji aliyobakia Yanga. Matokeo yake biashara imefanya nini? Alipotolewa Max tu nikamwambia goli la pili lipo. Na goli linafanya nini? Linaingia. Na kama zingekuwa dakika 20, 10, 15 mbele, Yanga alikuwa anakufa hata chuma 4 leo pale pale nyumbani. Umeelewa? Wawe na adabu.
GB 64, mashabiki wa Young Africans bwana wanalalamika kweli kweli, wengine wanapelekea lawama kwa Engineer Hersi, wengine kwa kocha, wengine kwa wachezaji. Wewe ninajua ni mtu wa football, nani wa kulaumiwa katika mchezo huu wa leo?
Wa kwanza kulaumiwa ni viongozi.
Sio wachezaji.
Hivi nikupe mfano. Labda wewe una mtoto wa kike anasoma form 2, amepata ujauzito. Anayelaumiwa nani? Si mzazi? Kwani mzazi alienda na guest yule? Wewe ndio unampa malezi. Wewe ndio unajua limiting time ya mtoto, anarudi saa ngapi, anaenda shule saa ngapi, anatoka saa ngapi. Kama unamwacha mtoto free, si ndio watu wanapita naye? Kwa hiyo kama analaumiwa mzazi, basi na hata timu anayelaumiwa ni viongozi. Kwani alomuondoa Gamondi ni nani? Kuna wachezaji waliomwambia bwana mwalimu ondoka. Ina maana ni viongozi ndio waliomfukuza nani? Waliomfukuza Gamondi kwa kuziba nini ile mianya yao, waendelee kusustain, wasilaumiwe wao, ionekane mwalimu ndio mwenye makosa. Wakampa sifa mbaya mzee wa watu kwamba anatoka na wachezaji sio anaenda sijui kwenye starehe sijui nini. Umeona mziki? Lakini maklipu tunayoyaona huku, tunaona kina Aziz Ki wanakula mashisha wako baa. Gamondi mimi sijamuona. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kulaumiwa ni uongozi, kwa sababu uongozi ndio uliopelekea nini? Uliopelekea kumuondoa mwalimu. Na niliwaambia hii tochi mnaipoteza. Hawakunielewa, wao walikuwa wanajua tochi labda tochi. Umeelewa? Lakini tochi nilokuwa namaanisha mimi ni Gamondi. Gamondi ndio tochi. Kwa nini Gamondi nilimuita tochi? Au Robertinho nilimuita tochi? Kwa sababu hao walimu walishaonyesha mwanga. Shimo lile pale tokeni, sisi tuko kwenye mapango. Mashindano ya klabu bingwa ni mapango. Na kwenye mapango kuna kiza. Huwezi kutembea kwenye mapango kuitafuta njia ya kutokea bila kuwa na nini? Na tochi. Tochi ni mwalimu. Mwalimu ndo anayepanga game plan ya mechi. Mwalimu ndo atakayefanya sabu. Mwalimu ndo atakayepanga ajue mfumo gani acheze. Timu pinzani inachezaje, nizuieje, nishambulie kwa wakati gani, nizuie vipi, nichezeje? Ni mwalimu. Umeelewa? Kwa hiyo Gamondi aliwaonyesha kabisa, jamani, robo finali inachezwa hivi. Tundu lile pale tunatoka. Mechi na Mamelodi Sundowns. Injinia ameshindwa kufikiria mazuri aliyofanya Gamondi. Yaani inasikitisha. Hawa viongozi wanazipeleka wapi hizi timu? Kashindwa kufikiria jinsi gani mwalimu anakosa wachezaji watatu, anamkosa Khalid Aucho, anamkosa Pacome, anamkosa Yao Kouassi. Mwalimu anaingia na Mamelodi Sundowns, timu namba 2 barani Afrika, mabingwa wa African Football League. Gamondi anaenda kupambana naye dakika 180 na za nyongeza juu 190, 102. Gamondi anatoboa, anaenda kutolewa kwenye mikwaju ya penalti na goli anadhulumiwa. Angefikiria basi hata ile mechi ya robo finali. Yaani alichokifanya injinia ni sawa sawa na mwanaume anayemwacha mwanamke kwa kosa la kuongeza chumvi kwenye chakula. Ikiwa huyu mwanamke umezaa naye watoto watatu, wewe thamani, wewe sasa hivi uchukuliwe jiwe la kilo 6 ufungwe tumboni, unaweza ukatembea nalo. Lakini mwanamke amekuzalia watoto watatu, amebeba mara tatu. Kilo 15 anatembea nayo miezi 9. Leo anakuzalia mtoto Anakuzalia watoto watatu. Eti kaongeza chumvi tu kwenye chakula unamfukuza. Unampa talaka, wewe una akili wewe? Ndio sasa na Gamondi, mfano mimi niliutoa akaona naomba wewe chizi unaongea ongea ovyo. Nilimaanisha hivi kwamba injinia na uongozi wake hawakustahili kumfukuza Gamondi. Wasingeangalia mechi na Tabora wala na Azam. Wangeangalia kwanza na Mamelodi. Target aliwafikisha. Target yao ilikuwa makundi, kawapeleka mpaka robo finali. Mimi nahesabu mpaka nusu. Gamondi amewafikisha Yanga, kazulumiwa. Leo unaenda kumfukuza eti kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kufungwa na Tabora. Ndio maana nikasema Yanga wako mapangoni, walikuwa na tochi yao, lakini mwisho wa siku ile tochi wameidondosha kwa sababu wamerumwa na mdudu mdogo. Kamng'ata mdudu mdogo mara tatu. Yanga anakimbia, anatupa tochi, anakimbia. Tochi walikuwa wanajua tochi sio tochi. Tochi maana yake ni Gamondi, kama Simba walivyomfukuza Robertinho. Robertinho alituonyesha robo finali inachezwa hivi na Mamelodi na Wydad Casablanca. Mpaka tunaenda kwenye mikwaju ya penalti. Nikamuita Robertinho tochi. Umeelewa? Wana Simba tusije tukasubutu kupoteza tochi yetu. Watu hawakunielewa. Jamani, Simba tuko mapangoni, hawakunielewa. Mapango ni klabu bingwa. Umeiona klabu bingwa? So ligi ile klabu bingwa watu wanakuja na game plan. Yaani mtu anakusoma wiki mbili kabla. Watu wanakaa wanakuangalia Yanga inachezaje? Yanga inafanya nini? Yanga inafanyaje? Wanakufuatilia mpaka kwenye mitandao. Kila kitu, mpaka mashabiki wako wanashangiliaje. Yaani wanasoma each and everything they going to plan how we going to play this match within Tanzania. Na niliwaambia huyu mwalimu kashaingia hapa mara 9. Ibenge ameingia hapa mara 9. Kaingia na Simba mara 4. Kaingia na timu ya taifa mara 3, kaingia na Namungo, kaingia na Azam mechi za kirafiki. Anaijua nchi, kashakaa hapa. Fitina zote anazijua za Tanzania. Na Yanga wenyewe walichokipanda ndicho walichokivuna. Siku zote tunawaambia msipokee wageni, msiwape mbinu wageni wakati tunacheza kimataifa. Wakawa wanatubishia. Umeona alivyowafunga kirahisi. Kwa nini? Kwa sababu mbinu zote alikuwa anapewa huyu. Akija kucheza na Simba anaambiwa kabisa, bwana ukiingia uwanja wa taifa ingia mlango huu, fanya hivi, fikia hoteli fulani, nenda kacheze mazoezi. Simba wana mbinu hii 1 2 3. Mimi ninachofahamu mbinu za fitna ya nje za uwanja zinafanana. Kwa hiyo ukishampa maana yake yule akawa ameshashiba. Anajua kila kitu. Anajua na Simba niliambiwa hivi basi na Yanga nao watakuwa hivi hivi. Kwa hiyo kaja na tahadhari, kaingia siku 3 4 kabla. Niliwaambia huyu jamaa anajua afikie wapi, atue kwenye airport gani, umeelewa? Aende akakae hoteli gani, akafanya mazoezi kiwanja gani, anafahamu. Watu wa Yanga wamenitukana sana kwenye mitandao, wamenitukana mpaka mama yangu, nililia. Nilivyokuwa nawaambia Wazalamu wana misemo yao, Kidevele, Kiduka, King Kimaraga, wamenitukana, we msengo wa Kizalamu wewe, sijui ni matusi chungu mzima. Umeelewa? Nimemwaga machozi mpaka mama yangu ametukanwa kwa sababu nairekebisha Yanga. Mwisho wa siku havikutokea. Ninachoongea mimi nakifanyia research. Yanga nimeifanyia research. Sajili alizofanya engineer sio sajili za kusema kwamba hii timu itaenda wapi. Ni sajili za kibiashara. What they check, they check about how can we sell our jezi. Bas. Na amefanikiwa, jezi inauzwa 100,000. Wana Yanga inatia uchungu. Mtu anatoa 85 ananunua jezi. Chama ule usajili ule. Chama ambaye kashaka Simba misimu 7. Wakawa wanajua mimi nina wivu na nani? Nina wivu kwa sababu Chama anaondoka Simba. Simba Chama sisi hatukufanya nini? Hatukumtaka. Chama amemaliza mkataba wake. Kama Simba ungekuwa anamtaka, asingefikisha miezi 6, tungefuata sheria za mkataba. Kwa sababu if you allow players to remain with the 6 months, it means you going to allow what? Competition with other clubs. Simba angeruhusu miezi 6 ibaki kwa Chama. Ndio Mo alivyokuwa anafanya hivyo. Yaani Mo tajiri namba 1 barani Afrika. Amshindwe mchezaji, amshindwe Chama. Mo anamiliki trilioni 9.8, amshindwe Chama. Umeelewa? Not only that but also tukamwacha mpaka mkataba umeisha. Tarehe 30 Chama anamaliza mkataba. Nampigia simu Magoli, baba naazilika, mimi nilisema Chama akiondoka mimi naenda Azam. Mmekubali niende Azam, ananiambia GB, jua utaongea nini na mashabiki wako. Chama hatuna kazi naye, shughuli hamna hapa. Wewe mtu wa mpira, huyu ndo anayetukosti sisi. Tukimwacha Chama, Joshua Mutale atachezaje mpira?
Tukimwacha Chama na Saido, hawa wengine watachezaje mpira? Hawa ndio wanaoharibu hawa. Kunguru mkubwa ndio anayemfundisha kunguru mdogo kuruka, ndio anayemfundisha kunguru mdogo ujeuri na kula vitu vya watu. Ndio mfano alionipa Crescent Magoli. Nikamwambia mzee, hichi kichwa ni kikubwa hichi. Mimi nitajua nichomoke vipi hapa. Achaneni naye huyo mpumbavu. Tukaachana na nani? Na Chama. Wao wamebeba. Kagoma akanambia, Kagoma tushamalizana naye, usiwe na wasiwasi. Nikamwambia tiki. Wameacha Kagoma anaondoka, wanaenda kumchukua Azizi Andambwile. Azizi Andambwile ndo awe mbadala wa Aucho. Yaani wana Yanga sijui akili, yani sijui wamerogwa na nini, sijui ya masupu wanaokunywa, sijui. Ongeeni mjenge klabu yenu. Kila siku nawaambia, sisi tumeingia jela kwa kujenga Simba. Matunda ya jela umeona? Mimi nimekaa jela siku 3. Nimezuiliwa nisiangalie mechi, wewe uende kuangalia mechi. Nikamwambia sawa, lakini Simba nikitoka moto ule ule. Simba si imejijenga. Wachache tumeumia, tunafaidika wote sasa hivi. Na leo Mchome anaongea nini? Mtafute kama utamuona huko. Umeelewa? Kina Jaji Ambangile leo anaongea nini? Kina Enzi Alfano wanaongea nini? Wasafi na redio yao wanaongea nini? Maki kila wakikaa Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa. Yanga bingwa kwa mpira ule. Niliwaambia Yanga mfungi hata timu moja katika makundi haya. Na niliwaambia kundi la Yanga ndio gumu kuliko makundi yote. Kwa sababu ya Yanga yenyewe kutokana na timu alizopangiwa nazo ni intermediate team. Na hizi timu zinamjua Yanga nje ndani. El Hilal Omdurman na Ibenge wanaijua Yanga nje ndani, wanaijua Tanzania. Ibe huyo nani? TP Englebert Mazembe wanaijua Yanga na wana hasira nao. Katumbi baka anaonga hela, anaomba apangiwe na Yanga. Kwa nini katupiga nje ndani? Na ndio nyimbo ilipoanzia pale. Hii Yanga inafungwa. Mtoto wa kiume unabana pua wewe mpira. Wewe kwenye mpira unauliza eti Yanga hii inafungwaje? Wabane pua sasa waimbe. Yanga hii inafungwaje? Wanaitikia inafungwaje? Jibril Sillah anaambia Yanga inafungwa hivi. Yule mtoto yule wa nani wa Tabora anaambia Yanga inafungwa hivi. Leo mwamba yule Mudasiri anaambia Yanga inafungwa hivi. Umeelewa bwana? Adama Traore anawaambia Yanga inafungwa hivi. Majibu yashapatikana. Kwa hiyo ukisikia ile nyimbo tu, wewe unawaambia Adama Traore anajua Yanga inafungwaje, Jibril Sillah anajua Yanga inafungwaje. Umeelewa bwana? Mudasiri Yanga inafungwaje. Hivyo watu wafanye mazoezi Bunju afu wewe utoke.
Bwana Jibi, nikushukuru sana.
Asante sana.
Tunachapa.